Mpira. Sasa watu wasema jamani, wametangaza kustaafu, wametangaza kustaafu. Sasa hapa mimi sio waziri wa michezo, mimi ni mdau tu wa mpira chini ya timu nzito ya TFF. Kifupi ni kwamba kwa mtazamo wangu na maelekezo yangu, tuna kazi ya kufanya mbele ya safari. Kwa Kelvin hujastaafu, Nyoni hujastaafu, mtaendelea kufanya hii kazi. Tuna mechi kesho kutwa tarehe 28 na ndugu zetu wa Kenya, lakini tuna mechi nyingine na tunataka tuende mpaka wapi? Mpaka Kameruni. Sasa kazi ni kwenu, mtaenda mapumziko kama wanavyokwenda wengine, lakini kocha atakapofika wakati wa kuwahitaji wote kambini. Sasa ole wenu nisikia hampatikani. Tumeelewana? Tumeelewana? Haya, sema ulipoelewa.
Sijastaafu, bado nipo.
Bado nipo kazini. Vijana wanawapenda, tumekuwa familia. Mafanikio yao mimi najua ndio mafanikio yangu. Mafanikio ya timu yetu ya taifa ndio mafanikio yao, ndio mafanikio ya TFF, ndio mafanikio ya nchi yetu na rais wetu Magufuli. Kwa hiyo matumaini yangu ya kwamba tutaendelea kujenga timu imara chini ya kocha wetu na viongozi wetu wa TFF na baraza letu la michezo, na bahati nzuri tunaye mkurugenzi wetu Singo, na kwa pamoja kwa kweli, hebu tushikamane tutengeneze timu ya kwetu. Sasa umefika wakati ambao ningeomalizia kwa kuomba Watanzania, kama una jambo la kufanya, waone viongozi wetu wa michezo, toa mawazo yako vizuri, tuunganishe nguvu. Sisi ni taifa moja. Hakuna sababu ya kutafutana na kuombeana mabaya. Leo mimi niko hapa kwa muda tu, kesho utakuwepo wewe. Kwa hiyo si vyema tukawa watu wa kukatiana tamaa. Kazi ya kukatiana tamaa ni kazi ya ibilisi tu. Shetani ndio kazi yake kubwa iliyomleta duniani ni kuharibu, kuchonganisha, kufitinisha, kugombanisha na hatimaye kuua.